Sasa ni wakati wa wakili Kibatala kumhoji shahidi ambaye ni mke wa Adamo aliyetakiwa kuwa mlinzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Kibatala anaanza kumhoji shahidi, anauliza shahidi, ulijisikiaje uliporudi nyumbani kukuta nyumba yako imevunjwa na mume wako alikuwa hapatikani muda wote? Shahidi anajibu, niliogopa kwanza, nilihisi ni wezi. Wakili Kibatala anauliza, ulitegemea kuwa polisi wanaweza kufanya hivyo? Shahidi anajibu, hapana, sikuwahi kutegemea polisi wanaweza kufanya tendo hilo. Wakili Kibatala anahoji, umeongelea kwamba ulikuta TV na vingine vipo, ila kadi ya pikipiki na hati ya kiwanja vilikuwa vimechukuliwa. Shahidi anajibu, ndiyo. Wakili Kibatala anahoji, mpaka leo hii hujawahi kuambiwa kuwa nani ana hivyo vitu kituo cha polisi Chalinze au afisa yoyote wa polisi? Shahidi anajibu, hakuna aliyewahi kuniambia. Wakili Kibatala anahoji, mpaka leo hii hujui nani wa kumdai hivyo vitu? Shahidi anajibu, sahihi, sijui nani ni mdai. Wakili Kibatala anahoji, kuna mgogoro wowote wa kiwanja sehemu unayoishi au kupelekwa hata kwa mjumbe? Shahidi anajibu, hapana. Wakili Kibatala anahoji, ushawahi kujua kwa nini Adamo alisimamishwa kazi au utumishi wake wa kijeshi ulivyokomea? Shahidi anajibu, nafikiri huko kwenye mambo ya kijeshi tusiende sana, mie sijui lolote kuhusu jeshi. Wakili Kibatala anahoji, sawa, tuachane na hilo. Wakili Kibatala anena, nimesikia kuwa ulienda kumtafuta mumeo vituo vya polisi, naomba nikuonyeshe kielelezo namba 1 kitabu fulani. Mahakama inampatia Kibatala kielelezo detention register. Wakili Kibatala anahoji, unasema ulienda polisi ukaoneshwa kijitabu kama hiki au kinachofanana na hiki na bado baada ya kupekua hukuona jina la mumeo? Shahidi anajibu, ndiyo. Wakili Kibatala anahoji, una sababu yoyote ya kutunga stori ya uongo kuwa hukwenda polisi sento alafu leo uje useme ulienda polisi sento? Je, una sababu yoyote ya kutunga? Shahidi anajibu, hapana, sina sababu yoyote. Wakili Kibatala anahoji, nimesikia kuwa kilichowafanya mwanze kutafuta Dar es Salaam baada ya mke wa Ling'wenya kuwasiliana na dada yake Ling'wenya kule Moshi, akasema kuwa Adamo na Ling'wenya wameletwa Dar es Salaam. Je, nilikusikia sahihi? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Kibatala anahoji, nimekusikia sahihi kuwa mlipita kote ikiwemo Chang'ombe, Central Station na Tazara pamoja na vyumba vya kuhifadhi maiti kwa sababu ya kukosa taarifa? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Kibatala anahoji, mlilazimika kufunguliwa mwili mmoja baada ya mwingine kwenye vyumba vya kuhifadhi maiti? Shahidi anajibu ndiyo, nililazimika kufungukiwa maiti moja baada ya nyingine ili kuweza kuthibitisha kama mume wangu yupo au hayupo. Wakili Kibatala anahoji, ni sahihi kwamba wakati unapitia hali hii ulikuwa na miaka 25 tu? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Kibatala anahoji, na wakati huo ulikuwa na mtoto mdogo? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Kibatala anahoji, wakati huo ulikuwa kwenye ndoa kwa muda gani mpaka unapitia matukio haya mazito? Shahidi anajibu mitatu. Jaji anaingilia kwa kusema, hesabu zenu zipo vizuri, kutoka mwaka 2016 Agasti mpaka 2020 ni miaka mitatu. Kibatala anajibu minne. Jaji anasema, naona hakuna tatizo mtu kukosea hesabu mahakamani, hilo swali tunaweza kuliacha. Wakili Kibatala anahoji, ni sahihi wakati nakuja kupekuliwa ilikuwa ni kabla ya tarehe 9 au ni baada ya tarehe 9? Shahidi anajibu ni baada ya tarehe 9. Wakili Kibatala anasema asante mheshimiwa jaji, ni hayo tu. Jaji anajibu, shahidi una nguvu za kuendelea kujibu? Shahidi anajibu ndiyo, tuendelee. Jaji anasema wakili wa serikali utaanza kuuliza maswali. Wakili Kidando ataanza. Wakili wa serikali anaanza kuhoji, ni sahihi shahidi umesema Adamu ni mume wako? Wakili wa serikali anasema ni sahihi hujatoa cheti cha ndoa? Wakili wa serikali anasema ni sahihi umesema kuwa Adamu walikuaga wakati wanaenda Moshi mwanzo mwa mwezi wa 4. Shahidi ni sahihi. Wakili wa serikali anasema ni kweli umeeleza kuwa walikuaga wakati wanaenda kwa Mheshimiwa Mbowe? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili wa serikali, ni kweli au si kweli mume wako na Ling'wenya walikuwa marafiki sana? Shahidi anasema Ni kweli. Wakili wa serikali anahoji, mume wako pamoja na Ling'wenya waliondoka pamoja Chalinze? Shahidi anajibu ni sahihi. Wakili wa serikali anahoji, wakati mume wako anajiandaa kwa ajili ya safari, mazingira ya nyumba yenu yakoje? Shahidi anajibu nyumba ya vyumba vinne, kuna sebule, dining na choo. Wakili wa serikali anahoji, wakati mumeo anajiandaa na safari, nitakuwa sahihi nikisema kuwa Adam alikuwa ndani ya chumba wakati mgeni akiwa sebuleni? Shahidi anasema ni sahihi, mgeni alikuwa sebuleni. Wakili wa serikali anasema katika ushahidi wako mwanzo mpaka mwisho hujasema ni lini walianza safari. Shahidi anasema sikusema, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Wakili wa serikali anahoji, nitakuwa sahihi nikisema kama ukumbuki tarehe na unachokisema sio sahihi? Shahidi anasema sikumbuki tarehe, lakini walianza safari pamoja mwishoni mwa mwezi wa 7. Wakili wa serikali anahoji, baada ya Adamo na Ling'wenya kufika Moshi ulipewa taarifa kwamba wamekamatwa? Shahidi, niliambiwa. Wakili wa serikali, aliyekwambia ni mke wa Ling'wenya. Nitakuwa sahihi kuwa mtu aliyekwambia wamekamatwa Moshi sio mtu aliyekuwepo wakati wanakamatwa Moshi? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili wa serikali, naomba nikurejeshe nyuma. Wakati mumeo anajiandaa na safari, Ling'wenya alikuwa sebuleni. Ni kweli Ling'wenya alikuja na vitu gani vimewekwa katika begi? Shahidi, ni sahihi, hawezi kujua, siwezi kujua. Wakili wa serikali anasema ni sahihi kwamba hujaiambia mahakama kwamba wakati mumeo anapakia vitu vyake alibeba vitu hivi na hivi? Shahidi anasema si kweli. Wakili wa serikali, ni kweli umesema kwamba Adam alipigwa Moshi mpaka akatoa damu? Wakili Mali anaingilia anasema objection, hicho anachokiuliza tayari mahakama ishatoa maelezo kuhusu hearsay. Jaji anaingilia wakili wa serikali. Wakili wa serikali anasema labda mahakama ituonyeshe kama ilitoa mwongozo huo. Jaji anasema ngoja niseme kuwa wakati tunaanza zoezi nilisema vitu ambavyo shahidi anaweza asiulizwe ni vile vinavyotezwa utu wake. Jaji anasema sasa vingine vyote unaweza kuuliza na anaweza kujibu. Wakili wa serikali, ulisema ulisikia kuwa Adam amepigwa mpaka kutoa damu? Shahidi anajibu ni kweli. Wakili wa serikali, ulisema kuwa baada ya kuwa hapatikani kwenye simu mlianza kumtafuta vituo vya polisi? Shahidi, ni sahihi. Wakili wa serikali, mlianza kituo gani cha polisi? Shahidi, kituo cha polisi Chang'ombe. Wakili wa serikali, mlipofika kituo cha polisi wewe na wenzako mlianza kuomba huyo mtu aangaliwe kama yupo kituoni hapo? Shahidi anasema ndiyo. Wakili wa serikali, ilikuwa tarehe ngapi? Shahidi anasema tarehe 13 mwezi wa 9. Jaji, mwezi gani? Shahidi anasema mwezi wa 8. Jaji anasema sasa niandike lipi, mwezi wa 8 au wa 9? Shahidi anasema mwezi wa 8. Wakili wa serikali, utakubaliana na mimi kuwa wakati nyumba inasachiwa hukuwepo? Shahidi anajibu ndiyo, nimeeleza. Wakili wa serikali, kwa hiyo maneno ya kwamba kuna vitu vimechukuliwa ni maneno ya kuambiwa? Shahidi anasema ndiyo. Wakili wa serikali, baada ya kukosekana Adamu mpaka wakati unamtafuta, hukuwahi kumtafuta Mheshimiwa Mbowe mbali na kwamba walikuambia wanaenda Moshi kufanya kazi kwake? Shahidi, ndiyo, sikumtafuta. Wakili wa serikali anahoji, hujaieleza mahakama kwamba wakati mnaenda mochwari mlifuata utaratibu wa kukagua? Shahidi anajibu nilifuata utaratibu wa kila serikali, lakini wakati unatoa ushahidi hukusema ni taratibu zipi ulizifuata. Shahidi anajibu ndiyo. Wakili wa serikali anahoji, wakati wote wa shauri hili linaendelea mahakamani ulipata kulifuatilia? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili wa serikali, kwa njia gani? Shahidi anajibu kwa njia ya vyombo vya habari. Wakili wa serikali, kwa kuwa ulikuwa unafuatilia kesi hii kwa vyombo vya habari na kwa kuwa ushahidi uliokuwa unaendelea kuwa Adam Kusekwa kateswa ni sahihi, ulisikia? Shahidi anasema nilisikia kupitia vyombo vya habari na yeye pia aliniambia. Wakili wa serikali, ni sahihi kwamba wakati mumeo anaelekea Moshi alikuwa ni mzima wa afya na hakuwa na majeraha? Shahidi anajibu ni sahihi. Wakili wa serikali, wakati unamtembelea Segerea uliona makovu, je, uliyaona wapi? Shahidi anajibu niliyaona kwenye mikono.
Wakili wa serikali, kwenye mikono yote miwili? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali, wewe kama mke wa Adam Kusekwa utakubaliana na mimi kuwa unaieleza mahakama kama Adam Kusekwa aliwahi kuwa na makovu mengine kabla ya wewe kumkuta na hayo Segerea? Shahidi, ni sahihi. Wakili wa serikali, Adam Kusekwa alipokuwa Segerea, mshtakiwa alimweleza kuwa amepigwa. Shahidi, ndiyo, baada ya kuona anachechemea. Wakili wa serikali, lakini hukueleza mahakama kama alipigwa wapi na lini? Shahidi, sikueleza ni lini. Wakili wa serikali anahoji, unaifahamu sana Dar es Salaam? Shahidi, kiasi kidogo. Wakili wa serikali, ulisema ulitembelea vituo vya Tazara, Chang'ombe, Central na Oysterbay. Shahidi, ndiyo. Wakili wa serikali, hukuiambia mahakama sababu ya kwa nini hukutembelea vituo vingine vidogo? Shahidi, ni sahihi, sikusema sababu. Wakili wa serikali, ni sahihi ulimuona Adamu amekonda sana? Shahidi, ni sahihi. Wakili anaendelea, hukuiambia mahakama sababu ya kwa nini hukutembelea vituo vingine vidogo? Shahidi anajibu, ni sahihi, sikusema sababu. Wakili wa serikali, ni sahihi ulimuona Adamu amekonda sana? Shahidi anajibu, ni sahihi. Wakili wa serikali anasema, hukuieleza mahakama kwa nini alikonda? Shahidi anajibu, ni sahihi, sikuieleza sababu za kukonda. Wakili wa serikali anasema, naomba niwaachie wenzangu. Kisha anasimama wakili Robert Kidando. Wakili wa serikali ambaye ni Robert Kidando sasa anaendelea, mpaka siku nyumba yako inafanyiwa upekuzi, ni kweli ulikuwa ujui Adam yupo wapi? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali anasema, huwezi kujua kama ulikuwa umeridhia? Shahidi anajibu sijui. Wakili wa serikali, mpaka sasa askari waliovaa uniform hujui walikuwa ni akina nani? Shahidi anajibu sijui. Wakili wa serikali anahoji, na mpaka sasa wale waliovalia kiraia hujui walikuwa wakina nani? Shahidi anajibu ndio, sijui kwa sababu sikuwepo. Wakili wa serikali anahoji, na pale Chalinze mtaa wako unapoishi unasema unaitwaje? Shahidi anajibu Lamboni. Wakili wa serikali anahoji, na nyumba yako bila shaka itakuwa na grill gate? Shahidi ndio. Wakili wa serikali anahoji, ulikuwa umelifunga? Shahidi anajibu hapana, huwa naurudishia mlango ndio huwa nafunga. Wakili wa serikali, baada ya kwenda kwa jirani yako kuuliza, alikwambia mwenyekiti wa mtaa alikuwepo? Shahidi anajibu hapana, alikuwepo mjumbe wa nyumba kumi. Wakili wa serikali anahoji, mpaka sasa yupo pale Chalinze? Shahidi ndiyo. Wakili wa serikali anahoji, unasema uliambiwa kuwa wamechukua begi la Adam alilotoka nalo Kongo. Je, lipo tofauti na sare za jeshi za JWTZ? Shahidi anasema lipo tofauti na mabaka mabaka ya Tanzania. Wakili wa serikali na jaji anaingia anasema, weka vizuri, mabaka mabaka ni nini? Isije kuwa unasema Watanzania wana mabaka mabaka. Mahakamani wanaangua kicheko kidogo. Shahidi anasema mabaka mabaka ambayo ni maua ya sare za JWTZ yapo tofauti na mabaka mabaka ya lile begi. Jaji anasema hapo umeweka sawa. Wakili wa serikali anaendelea, ni sahihi ukumbuki tarehe ambazo waliondoka kwenda Moshi? Shahidi anasema sikumbuki. Wakili wa serikali anahoji, kwa hiyo unaweza ikawa hata mwishoni mwa mwezi wa saba? Shahidi ndiyo, inawezekana. Wakili wa serikali anahoji, hujaieleza mahakama kama mumeo aliondoka na kiasi gani cha fedha? Shahidi anasema sijaeleza. Wakili wa serikali anasema hujaeleza kwamba wakati wanaenda Moshi walitumia usafiri gani? Shahidi anasema sijaeleza, ila walitumia usafiri wa basi. Wakili wa serikali anahoji, umeeleza polisi walichukua kadi ya pikipiki na hati, ila hujasema ni pikipiki ya aina gani wala namba gani, hujasema. Shahidi anasema ndiyo, sijasema. Wakili wa serikali anahoji, pia mahakamani hujasema namba ya kiwanja wala block au namba ya hati ya kiwanja. Shahidi anasema sijasema. Wakili wa serikali anasema hujasema pia kuwa hiyo pikipiki ama kiwanja vimesajiliwa kwa jina la nani? Shahidi anasema sijasema. Wakili wa serikali anasema turudi kabla hawajaondoka kwenda Moshi, ulisema walienda kwanza Morogoro wakarudi. Shahidi ndio. Wakili wa serikali, ila hujasema kwamba Morogoro walienda kufanya nini? Shahidi anajibu sijasema. Wakili wa serikali, kwa sababu ulisema kadi ya pikipiki ilichukuliwa, hujasema pikipiki hiyo ipo wapi? Shahidi anasema sijasema. Wakili wa serikali anasema tuje tarehe 5 mwezi wa 8 2020 kwamba uliwasiliana na Adam Kusekwa Kuwajulia hali wewe na watoto, akasema subiri nitakupigia, lakini hakupiga tena. Shahidi anasema hakupiga. Wakili wa serikali anahoji, na hakukupigia? Shahidi anasema ndio. Wakili wa serikali anahoji, ilipofika jioni wewe mwenyewe uliamua kumtafuta? Shahidi anasema ndio. Wakili wa serikali anahoji, hujasema mahakamani kwamba kazi hiyo ya ulinzi alikuwa ameianza? Jaji anasema wakili, tubreki kidogo kwa lisaa limoja. Kisha jaji anatangaza kusema baada ya muda kupita, ikifika saa 8:15 ndipo tutarejea tuendelee na shtaka hili.